الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni usiku wa tarehe 13 mwezi wa Safar mwaka wa 1446, tukutana na wazee wetu na ndugu zetu katika mji wa Lamu, Masjid Abdullah Al-Farsi rahimahullah ta'ala, kukumbushana mambo yanayofungamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kabla ya kuanza, napenda kutanguliza shukrani kwa kila aliyechangia katika sisi kuwa na kikao kama hiki tulichonacho leo, na kuwashukuru sana wenyeji na wasimamizi wa msikiti huu kwa kutupa fursa ya kuweza kuzungumza na Waislamu. Fajazahumullahu anna khairan. Hakika vikao kama hivi ambavyo watu hukaa na kutembeleana, watu wanaojinasibisha na sunna, ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndani yake kuna khairi nyingi. Lau kama kusingelikuwa ndani ya khairi hii isipokuwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hadith qudsi, wajabat mahabbati lilmutahabbina fiyya walmutazawirina fiyya, yamewajibika mahaba yangu kwa wale wanaopendana kwa ajili yangu na wale wanaotembeleana na kufanyiana ziara kwa ajili yangu. Lau kama kusingelikuwa na fadhila isipokuwa hii, basi ni fadhila kubwa sana. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Ikhwani fillah, Muislamu alipotumilizwa nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ulikuja katika wakati mgumu sana. Kulikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Makuraish ambao ni jamaa zake waliokuwa wakiabudu masanamu, washirikina, na kulikuwepo na Mayahudi katika mji wa Madina, na kulikuwepo na Manasara. Kiufupi kulikuwepo na dini aina mbalimbali za batil. Lakini Uislamu ulipokuja ikawa mfumo wake ni hasa watafautiana na namna walivyokuwa watu wa jahiliya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na hirs na pupa sana kuwakhalifu watu wa jahiliya, wakiwemo Makuraish, Mayahudi na Manasara. Pamoja na kuwa Mayahudi na mpaka leo wakiona kuwa Waislamu ndio watu walio karibu zaidi kuliko watu wote wengine na wao, mpaka wengine wakiulizwa wakisema kuwa mimi naweza kufanya ibada yangu ndani ya msikiti hata kama siwezi kuifanya katika kanisa, na kufuru waliokuwa nayo. Lakini pamoja na hayo Uislamu haukutizama hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakhalifu ahlul kitab katika mambo mengi sana.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nywele zake akizichana akipasua. Alipoona Mayahudi na Manasara wafanye hivyo, akawakhalifu mpaka katika nywele zake. Kadhalika alikuwa akiwaambia masahaba, sallu fi ni'alikum fa inna alyahuda la yusalluna fi ni'alihim, swalini kwa viatu vyenu. Kwa mfano, katika sehemu ambayo hakuna mabusati, aweza mtu kuswali maadamu viatu vyake viko katika tahara, kwa sababu Mayahudi hawaswali kwa viatu. Mpaka katika kufanya hivi Mayahudi wakasema ule msemo wao mashuhuri, ma yuridu hadha ar-rajul an yatruka shay'an mimma nahnu alayhi illa khalafana fihi, huyu bwana hataki kuacha chochote kile ambacho sisi tulichonacho isipokuwa ametukhalifu. Na huku upande wa pili Makuraish pia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakhalifu mpaka ukaja msemo mashuhuri, inna Muhammadan farqun baina an-nas, Mtume Muhammad amekuja kuleta furqa baina ya watu. Haya maneno waliyozungumza Makuraish. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokitaka ni kulea umma ambao utakuwa na tamayuz na kile walichokuwa nacho, watatofautiana na watu wengine. Bimaana sisi ni umma ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea dini iliyokamilika, haihitaji chochote kutoka kwa dini yoyote nyingine kuongezewa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na hirs ya kulea umma ambao unamiza, haufanani na watu wengine. Mambo yao ni yale walioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na kama nilivyotaja, kwa sababu hiyo alikuwa haoni chochote katika mambo ya kijahilia isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatahadharisha umma wake kutokamana na mambo hayo. Yule sahaba aliyeteleza akamwambia mwenzake, yabna sauda, qala innaka mru'un fika jahiliya, wewe ni mtu ambaye ndani yako mna ujahilia. Uislamu umekuja kuondoa mambo hayo ya kubaguana kwa namna yoyote. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Kwa akiona jambo lolote limefanana na mambo ya kijahilia alikuwa akikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikafikia wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimuona Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ameshika nyaraka ambazo asema ni katika Taurat, amezichukua kutoka kwa Mayahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika, ghadhiba ghadaban shadidan, akakasirika sana na Umar kwa kile kitendo alichokifanya. Bimaana Umar asoma ule waraka, Mtume sallallahu alaihi wasallam uso wake wabadilika, mpaka masahaba wamwambia ya Umar, waihak ama tara ma fi wajhi nabii sallallahu alaihi wasallam, wewe huoni Mtume sallallahu alaihi wasallam badilika vipi? Yalikuwa hamwangalii. Qala a'udhu min ghadabillahi wa sakhatihi, najilinda na Allah kutokana na ghadhabu zake na hasira zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maneno makali sana, lau kana Musa ibn Imran hayyan lama wasi'ahu illa ittiba'i. Wacha wewe Musa ibn Imran, lau kama angelikuwa hai leo, basi hana nafasi isipokuwa ni anifuate mimi. Yani bimaana ikiwa huyu ni mtume wa Allah, kalimullah, Imewajibika juu yake amfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi sisi mimbabi aula. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam aweza kujiuliza kwa nini amekasirika namna hii katika jambo ambalo mtu aweza kusema si ni Taurati ile, labda kuna sehemu katika haki imebakia ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yajua imani ya Umar si imani ambayo inaweza kutikisika na Taurat wala na Injili, ni imani ya kisawasawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua Umar ni msomi, aweza kupambanua kuwa hii ni haki na hii ni batil, sababu ni katika wanaoviona masahaba radhiallahu anhu arda. Lakini turudi pale pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa azuia jambo ambalo lingelitokea katika mustakbali, kuwa kungekuja na kizazi cha Waislamu mbele watatasahal na wale wanaowakhalifu, watakuwa laini na wale wanaowakhalifu, na watasema kuwa Umar alisoma Taurat mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi pia tuweza kusoma katika vitabu vya wanaotukhalifu tukachukua mengine tukayawacha mengine. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hili jambo amelizuia, liyabqa tamayuz, ibakie kuwa Uislamu ni Uislamu, ubakie kuonekana ni Uislamu, usifuate yeyote mwingine. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akusudia kuwa Muislamu asiathirike na mafunzo ya mtu yoyote mwingine isipokuwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Asiathirike na ibada za Mayahudi wala ibada za Manasara wala yoyote waliokuwa nayo watu yanayokhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rasul rabba as-sahaba ala at-tamayyuz. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalelea masahaba kujipambanua na watu wengine, wawe tofauti na watu wengine, mpaka mtu akiwa mbali akiangalia hawa ni watu fulani, hawa ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa sababu hiyo masahaba wakakulia hawana kitu chaitwa mujamala, kujipendekeza kwa watu kwa hisabu ya kuacha dini ya Allah. Hili hutoliona kwa hata mmoja katika masahaba, walikuwa hawana mujamala, bali kuwa na shakhsia mumayyaza ambayo iko tofauti na watu wengine, kujiweka wazi, kusimama, kujua mimi ni mtu wa aina gani. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja katika kitabu chake kuhusu hawa masahaba, akawasifu na kusema Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu, ay sahaba, ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum. Ma 'indahum mujamala, ashidda'u 'ala al-kuffar. Na ndio ukamwona Umar radhiyallahu anhu wa ardhah katika sulhul Hudaybiyah, na ili jambo alikosea, lakini ni kwa sababu yale malezi aliyowalia nao Mtume sallallahu alaihi wasallam ya tamayuz. Amwambia ya Rasulullah, alasna ala alhaqi, sisi si tuko kwenye haki, wa khusumuna ala albatil, na hawa wanaotukhalifu si wako kwenye batil. Mtume sallallahu alaihi wasallam, bala, kweli sisi tuko kwenye haki, wao kwenye batil. Qala fa'ala ma nu'ti ad-daniyata fi dinina, kwa nini sisi tuwe watu duni katika dini yetu? Kwa nini? Kwa nini watudhalilishe Makuraishi? Wallahi ya Rasulullah, tusiondoke hapa mpaka auhukumu Allah baina yetu sisi na wao, tusiondoke. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana rasulullah walan yudayyi'ani Allah, mimi ni mtume wa Allah, najua nafanya nini, Allah hawezi kuniwacha nipotee. Lakini kilichompelekea Umar kufikia hali kama hii ni kuwa ajijua amesimama katika haki, hana shaka juu ya hilo, hana shaka kuwa yeye kwenye haki.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalea masahaba katika tamayuz mpaka ikafikia katika vita, nazungumzia vita vya Badr. Nyote mwafahamu kuwa sahaba alimuua baba yake mzazi katika vita, Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu arda. Katika vita vya Badr, kila alipokuwa akimwona babake katika safu ya ushirikina akimkimbia, ajaribu kumkimbia ili asipambane uso kwa uso na baba yake mzazi. Na yule baba kule amtafuta mwanawe, wakati mtoto amkimbia, yeye amtafuta kule aliko. Akamfuata mpaka kufikia mahali hakuna njia isipokuwa ni kupambana baina ya baba na mtoto. Billah alaikum, ingelikuwa ni sisi watu wa misimamo ya leo tungefanya nini sisi? Yule kijana hakuona tena baba pale, ameona kufur imesimama mbele yake dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamkata kichwa. Watu wakawa wamsema mpaka akaona, kwani mimi nimefanya makosa? Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min. Allah akamsifu kwa sifa nzuri sana, pamoja na kuwa katika hali ya kawaida hata akawa mshirikina baba yako, wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, utatangamana na yeye kwa wema. Hapa tuzungumzia katika vita, na ndio nikataja kuwa mpaka Makuraish wakawa wasema huyu bwana amekuja kufarikisha baina ya baba na mtoto, na mtoto na familia yake. Inna Muhammadan farqun baina an-nas, wakawa wasema Muhammad amekuja kufarikisha baina ya watu. Kwa nini? Sababu masahaba walikuwa hawana mujamala, ni haki, hii ni batil, moja kwa moja. Kwa masahaba wakaleleka na malezi haya chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapa ninapofikia mwanielewa vizuri eh? Tayeb. Haya malezi kwa kuwa wameleleka nayo, ikawa sahaba yoyote biduni istithna, yoyote katika masahaba akiona jambo lolote linalofanana na mambo ya kijahilia haliwachi, lazima atalikataza wala halikubali. Hakuna sahaba hata mmoja aliyeona chochote katika mambo ya kijahilia isipokuwa alikipiga vita. Nitawapeni mfano. Ibn Umar radhiyallahu anhuma ni katika masahaba ambao waliishi wakakuta baadhi ya bid'a zimezuliwa na baadhi ya watu ambao si katika masahaba. Bid'a katika bid'a alizokutana nazo ni bid'a ya kupinga qadar, ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hajakadiria kitu wala hajui kinachotokea mpaka kitokee. Si mfahamu? Allah hajui jambo mpaka litokee, kwa sababu hajapanga kitu, hajakadiria chochote. Aliposikia hayo maneno Ibn Umar na kuwa yagusa msingi katika misingi ya imani, akawaambia wale mabwana waliomshtakia maneno hayo, munaporudi huko mkawaona hao watu, fa akhbiruhum anna ibn Umar bari'un minhum wa hum buraa'u minhum. Mtakapofika mkakutana hao watu, waambieni maneno haya, mimi niko mbali na wao na wao wako mbali na mimi. Tamayuz, hatuko sawa, hakuna. Lakini wale waamini bwana, waamini kuwa vitabu vya Allah vyote, waamini malaika, waamini Allah, lakini wankosea katika kitu kimoja tu, kimoja tu. Ile ni nguzo ya imani.
Hawa wako mbali na sisi tuko mbali, hatuko sawa sawa. Tamayuz waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha aljail almithali rabbahu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii generation jail na hiki kizazi ambacho hakujatokea mfano wake kabla wala hakutatokea mfano wake baada yao, kililelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahsana tarbiya, tarbia iliyo bora kabisa. Sasa maona hayo niliyozungumza yote, hiyo ndiyo salafia ambayo tuwalingania watu waifuate, kwa sababu hatupingani sisi na kila anayetukhalifu katika mfumo tunaofuata. Ukimuuliza ma hiya salafia, taarifu yake haitakosana na ile sisi tunaoeleza kuwa salafia ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba vile walivyokuwa. Hata khurafi pia ukimuuliza yajua hilo, mtu yoyote yajua hilo kuwa maana ya salaf ni wale wema waliotangulia, salafu salih. Hakuna mtu ile wapinga. Na hii ni katika fadhila na neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu, kuwa kwa ijma' ya Waislamu kila mmoja ajua kuwa maana ya salafu salih ni wale wema waliotangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake na tabi'in na atba'u tabi'in. Hakuna mtu ile alipinga. Kwa hivyo alhamdulillah, katika fadhila za Allah mojawapo ni hii neema. Na katika ajabu ya uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa hakuna hata sahaba mmoja alikuwa mzushi. Ajabu, wallahi Allah ana hikma kubwa sana katika hili jambo. Waonaje ingelikuwa sahaba mmoja ni khurafi sufi, na mwingine angelikuwa mshia mfano, na mwingine angelikuwa ash'ari, na mwingine angelikuwa jahmi mfano. Leo tungepata tabu, kwa sababu yeye angesema kuwa na mimi pia naye mwanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa katika mfumo huu. Lakini kila mwenye akili timamu ajua kuwa njia yoyote isipokuwa ile ya masahaba ni njia iliyobuniwa baada yao, haikukuwepo wakati ule, ni njia ambayo imekuja baada yao. Sasa hakuna mwenye akili pia ataambiwa kuwa hii ndiyo njia ya Abu Bakar na hii ndiyo njia ya Umar na hii ndiyo njia ya Uthman na Ali radhiyallahu anhum na wengineo katika masahaba, kisha akatae kuifuata. Sasa hapa laja suala, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowapambanua masahaba wakawa wamesimama wajulikana hawa mfumo wao ni upi, wajulikana hawa ndio masahaba na hivi ndivyo walivyo masahaba. Kutakuwa na kosa gani leo Muislamu akijibainisha msimamo wake ni nani, wakati sisi ndio wale Allah aliyosema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala an-nas. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tazalu ta'ifatun min ummati 'ala al-haqqi ish dhahirin, wako wazi wajulikana kuwa wale mfumo wao na njia yao ni hii, hivi ndivyo walivyo. Sasa ikiwa hawa watu wa haki hawatajipambanua kutoka na watu wa batil, tutatarajia vipi watu wafahamu hii ni haki na hii ni batil? Wataelewa vipi? Ikiwa wewe ukiulizwa wewe ni nani, wasema mimi ni ahlus sunna, wewe si salafi wewe, a'udhu billah, mashaallah. Na sufi mi ahlus sunna, na ash'ari mimi ahlus sunna, na fulan na alan, kila mmoja sema ni ahlus sunna, maadamu si mshia atasema mimi ni ahlus sunna. Sasa atajulikana vipi yule aliyesimama katika haki ikiwa hali iko hivi? Wakati sisi tumeona katika huu utangulizi tuliotanguliza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha masahaba kujipambanua na kujiweka wazi kuwa wao ni nani.
Hivyo kama vile watu wa batil hawaoni haya kujiweka wazi kuwa wao ni nani, watu wa tariqa wakisimama wasema kuwa sisi watu wa tariqa, hawaoni haya kusema hivyo. Wakisimama makundi mengine, watu wa tablighi wasema sisi watu wa tablighi, wajulikana ama hamwajui nyinyi? Kilemba tu kikiona jua huyu mtu wa tablighi, si hivyo? Mwajua. Wakiingia tu msikitini na vibakuli bakuli na sufuria, jua huyu mtu wa tablighi, hii ankuja nao atakupika supu yake, mwajua, si ndio? Ila mtu wa sunna wa kisawasawa salafi, yeye ni dhambi kwake yeye kujibainisha kuwa mimi na wafuata Abu Bakar na Umar na wengineo katika masahaba. Iwe dhambi vipi kujipambanua kutokamana na watu wengine? Pengine twasema kuwa ikiwa watu wa batil hawaoni haya wao kujipambanua na kujiweka wazi, basi zaidi watu wa haki watakikana wasimame ili walimwengu isimame hujja kwa wao kuwa waliona haki na waliwaona watu wa haki wakakataa wenyewe kuwafuata. Sasa katika kule kujipambanua na kujiweka wazi kuwa wewe ni nani, haitakikani kwa mtu wa haki kutangamana na watu wa batili. Kama vile nikikupa mfano, labda wale waliolala waamke. Ushawahi kuona mzinga wa nyuki kisha pale ndani mna nzi? Ukiona huo njoo nionyeshe. Ama ushamuona hata siku moja nyuki akienda kutafuta kwenye mzoga asali, atakutengeza asali, enda kwenye mzoga, wala hutoliona nyuki. Utamuona enda kutafuta maua mazuri yanukia vizuri, atengeza asali. Na katika maajabu ya nyuki, mfano akikuuma wewe, akikudunga ile sindano yake ile, kusema yuwafa pale pale, sio? Akikutoa hivi ile sindano ikitoka, yatoka na matumbo yake. Kwa hivyo akiruka yenda kufa. Kwa nini? Wasema hii ni katika hikma ya Allah, asije akabeba uchafu akautia kwenye asali, na asali ni shifaun linnas, ni shifa. Kwanza akabeba damu yako yeye na uchafu wako ende akautia kwenye mzinga pale, baki nao uchafu wako huko huko, haingii tena pale, basi kuishi. Kudunga hivi kitoka matumbo yamwagika, basi iruka iwafu mbali, ndio iwafa. Sasa wewe ambaye ni mtu wa sunna kisawasawa, watakikana ujichunge sana. Na hapa haswa nawakusudia ndugu zetu ambao ni wasikilizaji wanaoipenda da'wa ya sunna. Tumeona wengi katika wale ambao hili jambo la tamayuz katika nafsi yao limekuwa zito. Kwa kweli nafsi haipendi kugongana na watu, ndivyo alivyoumbwa mwanadamu, ataka amani yeye kwa namna yoyote, na mtu yoyote ataka amani, hata kifujo. Nani ambaye ataka fujo na watu? Ya nini mimi nikitembea njiani niwe nanyoshiwa vidole na watu? Wamuona yule bwana, yule ndo mkorofi wao, yule mkorofi kweli kweli, yule, yani kila mahali anyoshiwa kidole. Hakuna mtu apenda ile jambo, si ndio? Basi Allah ndio akajalia hapo sasa alwala'u walbara, upende kwa ajili ya Allah na uchukie kwa ajili ya Allah, ndio mtihani tuliopewa. Sasa lazima upigane na nafsi yako wewe, ujiepushe na mtu yoyote wa batil, ili iwe salama yako kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa ulikuwa uko radhi kupokea radhi za Allah kwa hasira za watu, hata wakakuchukia, lakini wewe wamridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi watu wakiwazungumza watu wa sunna wanaofuata da'wa salafia, nyinyi nyote mwasikia kuwa hao watu bwana wamekuja kuleta mfarakano baina ya watu.
Haya maneno kama hujayasikia utayasikia siku moja. Hivi niwaulize, yana tofauti gani na maneno aliyozungumza Makuraish, inna Muhammadan farqun baina an-nas, Muhammad amekuja kufarikisha baina ya watu. Hayo hayo maneno ndio wanavyoambia watu wa haki kila mahali, kuwa hawa wamekuja kwa ajili ya kuleta mfarakano baina ya watu. Sasa lakini kiukweli jamani, sio sisi tuliokuja katika asri hii ndio tuyazungumza haya maneno. Haya maneno yazungumzwa na wanaovyuoni kuanzia nyuma huko. Sababu ni ili Muislamu aichunge dini yake, rasilimali yake muhimu sana. Ndio ukasikia ule msemo mashuhuri unaonasibishwa kwa Muhammad ibn Sirin rahimahullah, inna hadha alilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Na huu msemo pia unasibishwa kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Kabla yake alikuwa akiwaambia watu, inna hadha alilma din, hii ilmu ni dini, fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, tizameni dini yenu mwaichukua kwa nani. Ndio hapa ukaja huyu haifai kumsikiliza kwa sababu si mtu wa sunna, na huyu yafaa kumsikiliza kwa sababu ni mtu wa sunna, sio kwa sababu kuna chuki binafsi. Eti kwa sababu mmekosana kwenye kikao cha kahawa, basi nitakuonyesha wale waumini wangu wale, nawaambia wasije kwako, na nasema na mimi nitakuonyesha, sio nipo kwenye kashata utanitambua na mimi pia. La, la, masala ni dini, masala ni kuhifadhi dini ya watu. Ndio maana tukakatazwa sisi na wanawavyuoni salafan wa khalafan kuwa jichungeni msikae na watu wa bid'a. Bali kuna maneno makali zaidi ambayo sisi leo ni madhaifu, hatuwezi hata kuyatabikisha. Sisi ni madhaifu sana,